Nitro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Ni muda wa kuwaleta mabondia katika ring, lakini nikumbushe wale wanangu wa kubashiri kupitia PMBet, washikaji wa Mbagala, fikeni katika maduka yaliyopo Kizuiani pale kuna duka la PMBet, Zakiem sokoni pale kuna duka la PMBet, lakini vile vile rangi tatu karibu na sheli ya Puma pia kuna duka la PMBet. Unashinda fedha, lakini vile vile zawadi mbalimbali yakiwemo magari kupitia promotion kubwa zinazoendelea na PMBet. PMTV Tanzania tuko live kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Bwana anaenda kumleta katika ring akiwa na uzito wa kilo 58, anatokea Zengwe Boxing Gym chini ya kocha Doi, all the way from Mabibo, kutoka red corner, namleta Baina Mazola Simba.
Kama nilivyoweza kukuambia, tuna supplies za kutosha, na hii ni bout yetu ya 10 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Fight inayofuata ni ya Baina Mazola kutoka Mabibo, akiwa anafahamika zaidi kwa Simba Mazola, na moja kati ya fight ambazo zilizua utata zaidi pale maeneo ya Mbagala za Kiemu siku ya kupima uzito ni fight hii. Mabondia wote walioneshana kupaniana sana, wote waliahidi kufanyiana ubaya mkubwa sana. Sasa tusubiri na kuona ubaya utafanyika au wote walikuwa wanaweza kuongea tu.
Baina Mazola red corner.
Nakukumbusha tu, tembeza link, tembeza link, tembeza link, lakini pia website ni moja tu, pmbet.co.tz. Hiyo ndo sehemu ambayo wewe unaweza ukafanya bashiri zako, na hiyo ndo sehemu ambayo wewe unaweza ukapata pesa, lakini pia ukapata magari. Kwa wale wanangu wa mikeka, Toyota IST kila baada ya wiki 5, lakini kwa wanangu wale ambao wanatumia zaidi michezo ya kasino ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail.
Baina Mazola red corner, Baina Mazola. Sogea ndani ya ring, sogea ndani ya ring. Bwana, kumbushe tu kwamba ikitoka hii inayofuata ni main card. Ikitoka hii itayofuata itakuwa ndiyo main card ya usiku wa leo, na tutayokuwa tunamaliza nayo kabisa usiku wa PMBet Ngumi Kitaa.
Usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, aliyeitwa ulingoni hivi sasa ni Baina Mazola, ndiye ambaye anasubiriwa pande ulingoni ili na yeye tuweze kushuhudia kipaji chake kizuri kabisa ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kama anakitumia kwa usahihi. Mazoezi amefanya. Tulikuwa na Ray hapa, alikuwa anatuambia kuhusiana na tukio ambalo lilitokea jana kwenye Face Off. Ray, Face Off jana ilikuwaje?
Jana kwenye face off hawa mabondia waliahidiana kufanyiana ubaya kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimebaki ni kuweza kuona watafanyiana ubaya ama ni maneno tu yale ambayo yalikuwa yanazungumzika.
Bwana, Baina kama tayari sogea. Kama tayari sogea, utakuja kumalizia kwenye ring. Utakuja kumalizia kwenye ring.
Yes, Baina Mazora.
Bwana Baina Mazora tayari yuko ndani ya ring, yeye ataenda kupambana usiku wa leo na mwenye kilo 57 akitokea MBM Boxing Gym chini ya kocha Bob Jona all the way from Magomeni, namleta kwenu kutokea blue corner Abdul Razak Kazumari.
Abdulrazak Kazumari ndiye bondia ambaye ameitwa kwenye ulingo hivi sasa akiwa na kilo 57, na tunaenda kutazama pambano zuri kabisa lenye raundi 6.
Bwana Dabi Mabibo na Magomeni. Dabi Mabibo na Magomeni kitawaka. Kitawaka. Na huu ndio usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, ladha za ngumi. Nguvu kubwa kabisa Metro Sports Promotion wakipewa nao PMBet, mabingwa kubashiri Tanzania. Tuko live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Tuko live, tuko live, tuko live PMTV Tanzania.
Kwako refari wa kimataifa Anthony Ruta.
Tuko live PMTV Tanzania. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukufahamisha ya kwamba mabondia hao wawili ambao wamepanda ulingoni kwa hivi sasa, upande wa Baina Mazora yeye akiwa red corner kwa siku hii ya leo, lakini Abdurazak Kazumari yeye akiwa upande wa blue corner. Kwa mabondia hawa wawili tunamtazama sasa hivi ni Baina Mazora mwenye rekodi zifuatazo.
Wana side off popote ulipo, side off popote ulipo, fika meza kuu. Side off popote ulipo, fika meza kuu. Uonane na viongozi. Side off, fika meza kuu.
Baina Mazora yuko na michezo 18 ambayo aliyoshinda. Katika hiyo 18 aliyoshinda, 7 ni ikiwa ameshinda kwa KO, lakini amepoteza michezo 13, mapambano 13 amepoteza. Katika hayo 13 aliyopoteza, mapambano 8 amepoteza kwa KO, lakini kiujumla akiwa na draw 4.
Naomba muwe makini, mcheze mchezo mzuri.
Huyo mwenye rasta huyo ndio Baina Mazora kutokea red corner.
Sikilizeni amri yangu nitakayokuwa natoa. Sawa?
Lakini kwa upande wa Abdurazak Kazumari yeye
Haya, asante.
Round ya kwanza, seconds out of the ring.
yuko na mapambano 4 ambayo ameshinda. Katika hayo 4 aliyoshinda, moja ameshinda kwa KO, huku mapambano 3 amepoteza. Katika hayo matatu aliyopoteza, mawili amepoteza kwa KO, huku akiwa na pambano moja tu ambalo yeye amelimaliza kwa sare. Pia nikukumbushe tu Baina Mazora yeye alianza rasmi kucheza boxing za kulipwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2009. 2009 ndio Baina Mazora alianza rasmi kabisa kucheza boxing, lakini miaka 10 baadaye ndiko ambapo Abdurazak Kazumari na yeye alipanda ulingoni kwenye boxing ya kulipwa mwaka 2019 ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 4 ndiko ambapo alianza rasmi kutumikia ngumi za kulipwa za hapa nchini Tanzania. Rekodi zao zinajieleza, ni mkubwa na mdogo, kuna kaka na mdogo wake hapo. Nani anaondoka na ushindi leo hii? Mkubwa atamfundisha kazi mdogo, au mdogo ataenda kumfundisha na kumpa heshima zaidi mkubwa wake kwa kumuonyesha kwamba na kuheshimu, lakini mimi bwana, mazoezi nimefanya na mkono ninao, na nitaenda kuonyesha namna ambavyo ngumi zinapigwa kutokea katika huu ulingo wa PMBet Ngumi Kitaa. Tuko Da Live, tuko Da Live Mbagala, na unatazama live kabisa kupitia PMTV Tanzania. Timu ya watu watatu ndio ambao utakuwa unaisikia zaidi hapa ikizungumza, especially katika ikiwa hii ni supporting main card yetu. Utasikia sauti ya kwangu mimi ambayo unanisikia sasa hivi Justa Julius, lakini utakuja kusikia sauti ya Raymond Elias akiwa ni first commentator wetu kwa siku hii ya leo, lakini tukiwa na Juma Malenda zaidi, yeye anakuja kutupitisha kwenye mbinu kabisa ambazo zitakuwa zinatumika katika mchezo huu, kwa sababu tuko na bondia hapa.
Naam.
Hatuwezi tukazungumza ngumi bila kuwa na mtu mwenye experience kutuambia bwana, hii ngumi aliyopigwa hapa itamfanya huyu mtu aanguke, hii ngumi aliyopigwa hapa Ilitakiwa aikwepe kwa namna hii. Basi tuko hapa tukikuletea vitu vyenye uhakika kabisa kutoka kwa bondia wetu mzuri kabisa Juma Malenda atakuja kutuambia hapa na kuhusiana na pambano hili Baina pamoja na Kazumari, nini ambacho anaweza kuvuna. Baina ameangusha chini. Baina ameangusha chini Juma.
Na amepigwa ngumi halali kabisa. Ili pambano Baina Mazora ni bondia mzoefu sana wa miaka mingi, Abdul Kazumari bondia ana nguvu sana. Ila hii pambano kidogo linakuwa sio zuri kutokana na bifu zao za Manzese, Mabibo na Magomeni. Kwa hiyo kwamba hivi vitu vinaweza kusababisha kwamba pambano lisiwe zuri, lakini wote mabondia wazuri.
Bwana, hapa tunaitazama dabi.
Ya kama dabi Manzese Mabibo.
Hii ni dabi bwana ambao tunaitazama hapa leo hii. Dabi ya Magomeni, dabi ya Mabibo ndio ambao tunaitazama leo hii. Raymond,
Naam.
unauona Baina leo hii namna ambavyo anafundishwa kazi?
Yes, Justa,
Ndio mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 6. Baina Mazola akiwa red corner na blue corner Abdulrazak Kazumari.
Baina imempalia. Lakini bado raundi zipo. As long as ni raundi 6, raundi ya pili naamini anaweza akaja na marekebisho na akajua ni wapi ambapo alikosea kwenye raundi ya kwanza na akarekebisha kuanzia hapo yeye pamoja na second wake.
Bwana, hii ni dabi Magomeni na Mabibo. Hii ni dabi hatari sana. PMBet, mabingwa kubashiri Tanzania, endelea kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini kama una simu ya bata ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Raundi ya pili pamoja na round 6 seconds out of the ring.
nakumbuka Justa Julius nilikwambia moja kati ya fight ambazo kwenye face off zilikuwa zina kelele nyingi, basi hii ni fight mojawapo. Hii ni dabi kama ambavyo ameweza kuzungumza Juma Malenda, ni dabi kutoka Magomeni dhidi ya Manzese. Kila Mabibo, kila mtu alikuwa anaongea siku ile kwamba sisi tutawaonesha kwamba nyie si mabondia, nyie ni wezi tu.
Mabibo.
Na mwingine akanajibu sisi tutaonesha kwamba sisi ndio mabondia, nyie ndio wezi. Sasa siku ile ambayo maneno alikuwa anazungumzwa, nikawaambia jamani, kesho si mbali, kesho ndio hii hapa tarehe 26 tupo Dar live, tupo live kupitia PMTV Tanzania, lakini pia tupo live kupitia PMBet. Huko ndio sehemu ambayo unapata michongo ya pesa, huku huku ukiwa unapata michongo ya burudani kupitia PMTV Tanzania. Ni fight ambayo inabeba na ina maana kubwa sana. Mabondia wakiwa ni tofauti. ABDULAZAK Kazumari kutoka Magomeni akiwa na train gym ya MBM ama Migo Box, kocha wake akiwa ni Babu Jona, lakini jina lake maarufu ama Mkongwe ni kama kitu kinampalia.
Naam, naam.
Mkongwe Baina Mazora ni kama kitu kinampalia, lakini wanasema kijiji bila wazee akisongi, na usimkatie tamaa mtu mzima wewe, kwa sababu
Ni kweli kabisa, usimkatie mtu tamaa, ila Baina Mazora anaona anajikuta anaingia kwenye mfumo wa Abdulrazaki Kazumari. Kwa hiyo atulie, acheze ngumi, asilazimishe kupigana kwa sababu ameshazidiwa nguvu. Ukizidiwa nguvu ukipigana, na maana unalazimisha kwamba mpigane. Kwa anakupiga, unaweza ukapigwa KO wakati wowote. Kwa hiyo inabidi atulie, acheze ngumi, atembee ili aweze kumaliza pambano.
Yaani na tunachokiona yani sasa hivi kwa mabondia hao wawili ni kama wanapigana kwa kutumia hisia zaidi.
La sivyo
Yaani hawapigani kwa kutumia akili na kile ambacho wanaamini kipi ambacho anaweza kukifanya ili mtu aweze kupata ushindi. Lakini ni kama hisia zimewatawala hasa kwa Baina.
hiyo hasira inakuja kutokana na, ndio nakwambia kama ni dabi. Inapokuwa dabi siku zote kwamba hakuna mtu anataka kuleta unyonge. Kwa hiyo sasa wanajikuta wanatoka kwenye mchezo.
Lakini sasa ukiruhusu ikukae akilini mwako inaweza ikawa ni mbaya, inaweza mpinzani wako akaitumia kama advantage na akakupiga ngumi ambazo zikawa na hasara kwa upande wako. Umeona pale kulikuwa kuna tukio, refari alikuwa anajaribu kuwachanisha lakini bado alikuwa anataka kuendelea kupigana.
Naam.
what a fight, what a fight. Mabondia wote hawajaja kulinda, hawajaja kuweka gadi. Mabondia wote wanasema mimi nakufuata, kama utanipiga we ni uwe tu, na kila mtu anajaribu kumsogelea mpinzani wake, na wakiwa wanapokezana kupeana punches kama wale ambavyo watu mnaifahamu dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Hii ni dabi ya boxing, Mabibo dhidi ya Magomeni, kila mtu akijaribu kubeba ramani ya sehemu ambayo anatoka. Hii ndo maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa, kitaa cha Magomeni dhidi ya kitaa cha Mabibo. What a fight. What a fight.
Kwa takwimu nilizonazo za PMBet,
Mwisho wa raundi ya pili, pambano la round 6. Dabi ya Magomeni na Mabibo, Baina Mazola akiwa red corner kutokea Magomeni, Abdul Razak Kazumari kutokea Mabibo akiwa katika blue corner.
Bwana, binafsi takwimu nilizonazo mimi za PMBet zinaniambia mpaka hivi sasa Magomeni wanaongoza, kwa sababu Magomeni huko tulishapeleka magari sana. Sasa Mabibo wanaweza wakaongoza leo hii, lakini ni kwenye PMBet Ngumi Kitaa. Sasa kama hutaki Mabibo au Magomeni waendeleze ubabe huu, basi wale wanangu wa Mabibo hakikisha mnafanya mapinduzi makubwa sana ya kuendelea kucheza kupitia PMBet.
Seconds out of the ring ya tatu.
Huko ndiko ambapo nyinyi mnaweza kufanya mapinduzi makubwa na kuhakikisha ubingwa pia unakuja kwenu kwa kuleta magari makali kabisa ambayo yanatolewa kwenye promotions tofauti tofauti. Royal Sport inatoa Toyota AST kila baada ya wiki 5. Hakikisha unaitumia vizuri kabisa kubashiri kutengeneza mikeka yako kupitia PMBet ili uwe na nafasi ya kujishindia gari hilo kali kabisa ambalo linatolewa kutoka PMBet.
What a fight, Justa. Tunaona Baina anajaribu kutumia ukongwe wake na kuna muda ni kama anamwambia refari, kijana ni kijana, lakini anajaribu sana kunishika, acha tupigane. Na Abdulazak amekuwa makini, akishakupiga punches anakushika kwanza ili aweze kupumzika kidogo. Na ni fight ambayo nilivyoweza kukwambia ni fight ambayo inabeba hisia kubwa sana, ni fight ambayo kila mtu anaamini mabegani kwake amebeba bendera ya sehemu ambayo anatoka. Abdulazak Kazumali akiwa anatokea Magomeni na gym anayotrain ikiwa ni Miko Box ama MBO.
Kweli Baina Mazola anaonekana ni mtu mwenye kupaniki zaidi kuliko Abdulrazak Kazumali. So analazimisha hata kama akiamuliwa na refa, yeye anakuwa wa kwanza zaidi kumfuata mwenziwe. Kwa hiyo atulie, alafu kwamba amezidiwa nguvu. Kwa hiyo anapoamaki ataumia, pambano litamgharimu zaidi.
Nakukumbusha tu Abdulazak Kazumali ni huyu kutoka Blue Corner ambaye yeye amevalia bukta ya blue, gloves zake zikiwa ni blue, lakini akiwa anatokea maeneo ya Magomeni. Lakini kwa upande wa Baina Mazola, yeye akiwa amevalia bukta nyekundu, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner. What a fight! Abdulazak yeye ni Magomeni kama nilivyoweza kuambia, gym anayotrain ni MBM ama Migo Box, lakini kwa upande wa kocha wake akiwa ni Babu Jona, lakini pia jina lake maarufu ni Moto Pamba na tunaweza kuona Moto Pamba mpaka saizi. Lakini kwa upande wa Baina yeye anatoka Mabibo, gym anayotrain ikiwa ni Zengwe, kocha wake akiwa ni Doi, lakini jina lake maarufu ikiwa ni Simba FT nafika. Kama umemwangalia vizuri Juma, kama umemwangalia vizuri Baina Mazola, miguu yake sidhani kama ina nguvu, sababu kila akisukumiwa punch ni kama anakubali kirahisi kuondoka kwenye reli.
Ni kweli kabisa. Inaonekana hata siku kimwili, kiafya inaonekana kabisa hayuko timamu. Sura inaonyesha kabisa kwamba hayupo sawa, na hili pambano inaonekana kwamba ana paniki sana, kwa hiyo itamgharimu zaidi.
Ni fight ambayo imebeba hisia kubwa, Mabibo dhidi ya Magomeni. Kila mtu akitaka kupepesa ama kupeperusha bendera ambayo inaonyesha ukanda wake ndio sehemu. Left inafika, right inafika, left inafika. Combinations zinapigwa. Kengele inaokoa wengi leo.
Ni kweli kabisa unachokisema ndugu yangu, kengele inaokoa wengi.
Simba Mazola, Simba asipojiangalia atageuzwa nyau usiku huu.
Sio tageuka Yanga.
Kwamba Simba anaweza kageuka Yanga, lakini Moto Pamba tunaona ameshika moto kama Moto Pamba kweli kweli. Hii ndio maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa, round ya 4. Hii ndo kwanza bout yetu ya 10.
Kweli.
Nilikwambia tuna supplies nyingi na supplies za kutosha. Sauti unaoisikia ni ya Raymond yule wa Elias. Ulimsikia bidada hapa, sauti nzuri kabisa kutoka kwa Justa yule mwana wa Julius, lakini bila kumsahau mwanangu wa faida Mwanangu bondia, mwanangu ambaye ana experience ya kutosha kabisa kwenye ring.
Round ya 4, pambano la round 6 seconds out of the ring.
Naye si mwingine ni Juma yule wa Malenda. Sauti ambayo unaisikia kwenye takwimu na mbinu zaidi inatoka kwake bwana. Lakini nakukumbusha tu mbinu hizi unazozipata hapa, hakikisha unazitumia kupitia pmbet.co.tz ili uweze kupata. Nini hiki kinatokea hapa?
Hapo Abdulrazaki Kazumari alilazimisha kuingia kwa kasi, kwa hiyo Baina Mazora kidogo alipisha, kwa akaenda mwenyewe moja kwa moja.
Fight nzuri, fight. Oh! Hisia zimebebwa kuliko technique ambazo tegemea kuziona. Ile vita ya kusema sisi tunaotoka Mabibo tunajua ngumi zaidi, lakini sisi ambao tunatoka Magomeni tunajua ngumi zaidi, ni kama imetawala zaidi, na ndio kitu ambacho tunakiona.
Hii na ni kweli
Mabondia wote hawataki kutumia gadi, watu wote wanataka kuumizana. Ni kama walipaniana kwa asilimia kubwa, na kile ambacho kiwa kinazungumzwa kwenye face off sasa hivi tunakiona live kwamba watu wanajaribu kuonesha kwamba sehemu nayotoka mimi ndo sehemu ambayo ngumi zinatoka.
kweli, nakiona live ya. Ni kweli kama Baina Mazora ametoka, ameanza kwa kocha mkubwa sana, ameanza na huyu Abdulrazaki Kazumari, naona hata timu yake pembeni pale wapo wakina Halini Manje, wote wapo pembeni. Kwa hiyo kidogo kila mtu hataki kuleta unyonge.
Oh! Oh! Lakini hichi kitu ambacho sisi tunakiona hapa, hisia zinatumika zaidi kuliko ule ufundi ambao tulitarajia kuona.
Naam. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Masecond hawawashauri au nao wanaenjoy kile ambacho tunakiona sisi.
Second, na imani kabisa second lazima ashauri kila round inapoisha. Lakini kwamba kuna kitu fulani kwamba Baina Mazora anaona ndio anakilazimisha kile, na Abdulrazaki Kazumari naye anashindwa kuamua kutulia. Kama pambano moja lililopita nyuma akina Yasini, mmoja alikuja akatulia, kwa hiyo ikaja ikafika ikamuamuru kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo Abdulrazaki akitulia, akiamua kupigana, uwezo wa kushinda mapema sana upo.
Abdulazak Kazumari ni huyu anayetokea Magomeni, lakini akiwa amevalia bukta. Oh!
Utulivu huu ambao wanahitaji kuupata hii leo Baina Mazora pamoja na Abdulazak Kazumari, basi nayo pia unatakiwa utafute utulivu huo huo kutoka PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Kama uko mbali, sehemu ambayo internet inasumbua kidogo au hauna simu pengine smartphone, uko na kiswaswadu, usijali, hatujaachwa nyuma sisi pia wenye simu ndogo. Tunajaliwa sawa tu na wale wengine ambao wanatumia simu kubwa. Nyota 149 nyota 23 alama ya reli, hii ndio namba ambayo sisi wote tunaitumia kutengeneza mikeka yetu, alafu tunapokea mkonjo wetu kama kawaida, alafu tunaingia kwenye ile draw ya kushindania gari kama kawaida, alafu na sisi pia tunakuwa nafasi ya kushinda Toyota IST kila baada ya wiki 5 ambayo inatolewa kutoka PMBet. Tunavyozungumza hivi wengine wanajua tunapiga story tu, lakini hapana bwana, mimi nikwambie hivi vitu vipo na watu wanashinda kweli.
Mwisho wa round ya 4, pambano la round 6.
Raundi ya 4 imetamatika.
Huu ndio usiku wa PMBet Ngumi Kitaa.
Usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, Baina Mazora na Abdulazak Kazumari wamemaliza raundi ya 4 na sasa hivi zimesalia raundi 2 pekee, raundi ya 5 pamoja na raundi ya 6. Hiyo ndio inayokuja kuamua katika mabondia hawa nani anaondoka na uchampion kurudi nyumbani kwake, kurudi kijiweni kwake, kama ni Magomeni, kama ni Mabibo, kila mmoja ataamua nani atembee kifua mbele katika kempu hizi mbili. Wote tunafahamu namna ambavyo Magomeni iko vizuri kwenye kutuzalishia maboxes, lakini hakuna mtu anayepinga Mabibo ni ya moto sana pia kwenye kutuzalishia boxes wakali na wazuri.
Seconds out of the ring. Round ya 5, pambano la round 6.
Kwa maana hiyo dabi hii ya leo, vita hii ya leo ambayo tunaitazama kutoka kwa mabondia hawa wawili, hawa wawili tu ndio wanaweza kuamua heshima inaenda wapi usiku huu wa leo. Raundi ya 5 Ray imeanza.
Yep. Na tulichokiona kwenye round ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ndio kitu ambacho tunakiona hapa pia Justa. Tunaona matumizi ya hisia. Hisia zinatumika sana kuliko ule ufundi ambao tulitarajia kuona, lakini so far sisi watazamaji tuna enjoy kile ambacho tunakiona, lakini sidhani kama masecond wana enjoy kwa sababu punch zinafika sana na kila mtu anakusanya alama nyingi zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni pambano ambalo Judges watakuja kutuambia nini kinatokea, lakini so far ni pambano ambalo ngumi zinafika sana, kwa sababu mabondia wote gadi zao zipo chini, na sijamuona na sikumbuki kumuona bondia ambaye alijaribu walau kuweka guard. Kwa nafikiri tusubiri na kuona nini ambacho kitaendelea kujiri, lakini so far matumizi ya hisia yamekuwa mengi kuliko ufundi.
Raha yangu mimi ni kuona ngumi zinafika. Hiyo ndio raha ambayo mimi na enjoy. Ufundi mwingi sana muda mwingine na wenyewe unaharibu. Nilikuwa nasema wanatumia hisia, lakini sasa hivi mimi binafsi yangu nimeanza kuenjoy mchezo. Kile ambacho wanakionyesha sasa hivi kwa mabondia hao kitawagharimu. Mmoja wapo pale ambapo atapigwa punch yenye nguvu kabisa ikamwangusha, hicho kitu kitawagharimu. Lakini so far ngumi tunazishuhudia kwenye hili pambano.
Ni kweli kabisa. Naam, naam. Pambano linazidi kuwa tamu, pambano linazidi kuwa zuri. Ingawa bado kile ninachokisema kwamba Abdulrazaki Kazumari kama anatumia nguvu zake akaamua kupigana kwa straight punch, uwezo lolote inaweza katokea. Ila Baina Mazola kwa mchezo anaulazimisha itamgharimu, kwa sababu kwamba akazidiwa nguvu alafu lazimisha kupigana. Kwa hiyo inapokukuta ngumu na kuona lewa zaidi ya mwenzio.
Bwana, sijui kwa nini haweki gadi. Yaani sijui kwa nini. Sawa, nimesema napenda ngumi zinafika, lakini hichi ni kitu ambacho kinanisumbua aisee. Nikiona ngumi inafika kiurahisi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alafu bondia anaendelea kuwa free tu, anaweka gadi yake chini bila kuzuia kwa chochote, inanipa maswali mimi kujua ni nini ambacho anakitafuta. Sijajua kama unakuwa umezidiwa nguvu au unakuwa umepitiwa, hujui sasa unataka ufanye nini, na concentration yako wewe inakuwa tu kwenye kurusha ngumi. Lakini ngumi tunajua wote iko na ladha yake. Piga huku unazuia, piga huku unazuia. Sasa hiki ambacho anakifanya leo hii Kazumari pamoja na Mazola, judges watakuwa na kazi ngumu sana ya kuja kutuambia nani leo hii anakuja kuondoka na ushindi kwenye mchezo huu. Lakini kingine ambacho nimegundua ni uvumilivu. Mabondia wote wawili ni wavumilivu. Sijajua ni experience ambayo wako nayo au ni ile hali ya kuonyesha ya kwamba mimi nyumbani kwetu au mimi kwenye kempi yangu nataka ndio tuondoke na ushindi. Lakini wamekuwa na uvumilivu mkubwa sana. Hakuna bondia, ngumi zinafika, lakini hakuna bondia ambaye unamuona
Kazumali kutokea blue corner.
yuko tayari kuacha.
E bwana, wanangu wa kubashiri, niendelee kuwakumbusha kama uko pande za Mbagala unaweza ukafika maeneo ya Zaki M sokoni, kuna duka la PMBet, ukafika pale na ukasuka mikeka yako. Lakini vile vile sheli ya Puma rangi tatu, hapo pia kuna duka la PMBet na Kizuiani. Fika hapo, suka mikeka yako uweze kujishindia fedha na zawadi mbalimbali ya magari. Huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa.
Round ya sita ya dabi ya ngumi kutoka Magomeni.
Raundi ya sita na ya mwisho, seconds out of the ring.
Round ya sita ya dabi ya ngumi. Kwa wale wa mpira mtasema hii ni dabi ya Kariakoo kwa sababu Magomeni dhidi ya Mabibo ni moja kati ya sehemu ambazo zinatoa mabondia wengi. Ili pambano si kwa ajili ya kupata pesa peke yake, ili ni pambano kwa ajili ya kulinda heshima, na ndio maana
Chikali na kuweza kuamua mpaka pambano linakaribia kuisha.
na nimekwambia hili ni fight ambayo kila mtu anajaribu kutetea heshima ya kitaa anachotoka.
Ni kweli, ni kweli.
Na uzuri wa fight hizi bwana, maneno yalianza kwenye face off, lakini pia yapo sasa hivi kwenye ring tunaona mikono inaongea, lakini haitaishia hapa. Baada ya fight maneno yataendelea kuzungumzwa mtaani, na maana unaweza ukaona,
Ni kweli kabisa. Hicho ndio kinachoumiza watu mpaka waamue kupambana kwa jasho na damu.
hauwezi ukakuta bondia ambaye anakubali kukaa kinyonge. Kila bondia anajaribu kuonesha kwamba yeye ni mstahamilivu na anaweza kupigana kwenye round zote, na kila mtu hataki kukubali kupigwa KO, na ndio maana tunaona wote wanaonesha ustahimilivu wa kutosha. Lakini pia wewe nakukumbusha, unaweza ukaonesha ustahimilivu wako wa kutosha kwa kutembelea website ya pmbet.co.tz. Huko kwa wale wanangu wa mikeka unapata pesa, lakini pia Toyota IST inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini kwa wale wanangu ambao wanapenda kucheza michezo ya kasino, basi huko unapata pesa, lakini pia unapata wasaa wa kuingia kwenye draw ya kushindania magari ya kifahari, nikiwa nazungumzia Toyota Harrier ama tako la nyani maarufu, lakini pia nikiwa nazungumzia Nissan X-Trail. Hii ni PMBet, ndio sehemu pekee ambayo unapata. Website ni pmbet.co.tz. Lakini kwa wale ambao wanatumia viswaswadu au ikatokea kuna siku wewe au una bando, basi hakikisha Unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Ukifanya hivyo basi unakuwa umeingia rasmi kwenye tovuti nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, yani pmbet.co.tz. Na kukumbusha tu Raymond mtoto wa Elias, Juma yule wa Malenda, ndio tupo hapa kuhakikisha unakipata kinaga ubaga. Oh, left imefika.
Naam, light imefika, lakini vile vile nampongeza referee Anthony Luta kwa sababu hii pambano kuliamua, lakini bado akwamba hatoki kwenye njia.
Oh! Oh! Oh!
Naona Baina Mazola anapokea kichapo kikali.
Oh!
Baina Mazola anavumilia panchi kali.
Mkongwe anataka kulinda heshima kwamba sikupigwa KO na mtoto mdogo.
Ni kweli kabisa, kwanza kiumri na vile vile Mabibo na Manzese, na Mabibo ndio imeanza kwenye ngumi kabla Magomeni. Lakini Mabibo kwamba hii jimu yao ni muda mrefu sana kuliko Magomeni, kwa hiyo analinda kila kitu, umri na ukongwe wa jimu.
Lakini pengine ingekuwa sio dabi, inawezekana Baina angekuwa shakubali mapema, kwa sababu tunaona punches ana oh, hivi unamuona miguu yake, yani mwendo wa mlenda, mwendo wa mlenda, mwendo wa mlenda.
Angekubali na imani kabisa angekubali. Namuona Abdulrazak Kazumali anaamua kabisa.
Baina Zola, kengele, kengele, kengele inamuokoa Baina Zola.
Hizi ndio burudani za ngumi kitaa PMBet. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yanaenda DJ.
Yes, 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 fight ya kulinda heshima kati ya Mabibo dhidi ya Magomeni imetamatika na tunachosubiri ni kupata hukumu kutoka kwa judges. Lakini hapa nipo na Jaji Justa, lakini pia nipo na Jaji Juma Malenda ambao wao watakuja kunipa mtazamo wao. Justa Julius, nani ameokota alama zaidi?
Nisiitwe mchawi au nisionekane mbaya lakini katika yote tufahamu majaji ndo wao waamuzi wa mwisho, ila Mazola atoboi. Baina atoboi.
Juma Malenda, nani amekusanya alama nyingi zaidi kwenye hii fight?
Kwa hii fight kwa kuitabiri Abdulrazak naona anaongoza.
Mi acha basi niwachie majaji kwa sababu watu
Hapana, hapana.
mimi si ndo first call. Wewe niachie ile jukumu, mimi naachia majaji kwa mamlaka niliyopewa na PMTV Tanzania. Mimi ndo achia majaji kuhakikisha wanang'amua ni nani ambaye ameweza kuibuka na ushindi kwenye bauti ya 10. Hapa ni Dar Live, hapa ni Mbagala, hii ni PMTV Tanzania. Tunahakikisha wale vijana kutoka mtaani kama ulivyoweza kutoka kushuhudia dabi ya Mabibo dhidi ya Magomeni, inawezekana hawa ni vijana ambao unawafahamu kabisa. Endelea kusubscribe, endelea kuacha comment yako, lakini pia
Bwana wanangu PMBet ngumi kitaa. Naitikia lazima ulale, haina kuchoka, imebaki pambano moja tu la main card. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Mkononi na karatasi yenye uamuzi wa majaji wote watatu. Jaji Sakwe Mtulia ametoa 53 kwa 60. Jaji Mohamed Doro ametoa 54 kwa 59. Jaji Ramadhan Parasa ametoa 53 kwa 60. Hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji wote watatu, mshindi ni kutokea Blue Corner, Abdulrazak Kazumari.
niliwaambia mimi mshindi Abdulrazak Kazumali.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.